Habari zenu wapendwa, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, usisahau kubonyeza alama subscribe, kulike, kucomment na kushare ili uendelee kujipatia mambo mbalimbali. Pia uendelee kujifunza vitu mbalimbali kupitia hii channel na hautojuta kiukweli. Kwa hiyo tu cha msingi usisahau kubonyeza alama subscribe ili uendelee kujipatia vitu vingi vingi. Pia utakuwa umenisapoti sana. Basi wapendwa wangu, unapokuwa sipoi sichoki, basi na wewe usipoe usichoki kunisapoti. Leo nimekuja na mada inayohusu elimu ya kiganja. Kama unavyoweza kuona hapo mbele yenu nilivyoweza kuchora hapo katikati. Cha kufanya ili uweze kuijua hii elimu ya kiganja, unatakiwa utafute peni nyeusi au maka peni nyeusi. Utachola katikati ya kiganja chako mkono wa kushoto kama nilivyochola hapo mbele yenu. Kama mnavyoweza kuona hapo, linaonekana vizuri kabisa. Hilo ni jicho ambalo nimeweza kulichola hapo mbele yenu ili kuisoma hiyo elimu ya kiganja. Unaweza kujiuliza utafanya saa ngapi ili kufanya hii elimu ya kiganja ili uweze kuona mambo yako yajayo. Cha kufanya wapendwa, ni rahisi sana. Utatafuta peni nyeusi au maka peni nyeusi, utaweka mkono wako wa kushoto kama hivi ninavyoweka mimi, nikachola hapa katikati kama unavyoweza kuona, inaonekana vizuri kabisa. Jicho utachola kwa uwezo wako wewe, lakini hakikisha unachola alama ya jicho katika mkono wako wa kushoto. Muda wa kuchola hivi uwe ni muda wa usiku ambao unaenda kulala. Kwa hiyo kama wewe mida yako ya kulala ni saa 4, saa 5, muda wako ukifika tu wa kulala utachola kama nilivyochola mimi kwa kutumia peni nyeusi au maka peni nyeusi. Baada ya hapo utalala na hivi hii maka pen au peni nyeusi, utalala hivyo wakati umechola hilo jicho lako. Ukilala na maka peni nyeusi au peni nyeusi huku umechola jicho lako hapo katikati, hakikisha umechola katikati ya kiganja. Itaenda kukusaidia wewe uliyechola kuona mambo yako yajayo. Kwa hiyo inatakiwa uwe tayari kuyapokea kwa muda wowote wakati unaota hizo ndoto zako za mambo yajayo. Hiyo itakusaidia wewe kujiandaa na vitu mbalimbali, kwa sababu utayaona mambo yako yajayo kwa asilimia kadhaa, sio kwa asilimia zote, lakini utayaona kwa asilimia kadhaa. Cha msingi tu inatakiwa kuwa na imani wakati unafanya hivyo, wakati unachola, inatakiwa tu kuwa na imani na uamini kwamba utaenda kuyaona mambo yako kwa asilimia kadhaa, sio kwa asilimia zote. Kwa sababu kama tunavyojua, Mwenyezi Mungu ndo anajua maisha yetu yajayo kwa asilimia zote. Kwa hiyo wewe ukichola hivyo kwa mkono wako wa kushoto, kuna baadhi ya mambo yako yajayo utaweza kuyaona kwa kiasi kadhaa. Kwa hiyo wapendwa, ni kuamini unachokifanya ili uweze kufanikisha jambo lako nililokufundisha kwa siku ya leo. Usisahau kubonyeza alama subscribe, kulike, comment na kushare. Karibu katika vipindi vingine.